Sawa. Zawadi, kwa upande wako pia Waonyeshe Upendo tumeiona. Kwako labda mtupitishe pia idea ya Waonyeshe Upendo ilikuja vipi na Gift Mauya aliingiaje kwenye Waonyeshe Upendo?
Kama ambavyo amesema kiongozi, Waonyeshe Upendo, hii ni slogan ambayo imekuja, ilianza mwaka jana, ila tu ilikuwa katika lugha nyingine ya wenzetu wa mbele. This time tumeona tuiweke katika lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo inaendana na uhalisia wa namna ambavyo taasisi inavyojiweka katika kujiongoza na kujiendesha. Sisi Mwamnyeto Foundation ni taasisi ambayo tuna malengo yetu, lakini lengo kuu mama ni hili ambalo kalizungumza hapa kiongozi. Sisi tupo kwa sababu ya kusaidia watu wenye uhitaji. Sasa kwenye watu wenye uhitaji wapo katika nyanja tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo ni slogan ambayo uhalisia wake unaendana na jamii tunaweza kukutana nayo. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinashabihiana na malengo ambayo tulikuwa nayo. That's why umeona alivyoelezea namna ya huo upendo, ni upendo ambao tutakuwa tuende nao kwa kudumu zaidi.
Sawa.
Okay, sawa, hiyo tu tumeipata vizuri. Na mtazamaji wa TV3 naweza nikakwambia, unasikia anatajwa kiongozi kwa maana Carlos Mastermind, yeye ni mratibu wa hii shughuli nzima ambayo tunaizungumza hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwa unasikia kiongozi unajiuliza kwamba inakuwa vipi kiongozi namna gani, lakini hiyo ndio kitu ambacho tunakizungumza hapo. Ukisikia kuhusiana na kiongozi inatajwa hapo, kwa hiyo uongozi umekaa kwa namna hiyo. Bana Gift pamoja na Carlos, imekuwa jambo jema sana kujoin na ninyi hapa na kutueleza hiki ambacho kinaenda kufanyika.
Naam.
Si mara ya kwanza inafanyika, lakini toka mmeanza kukifanya, mrejesho wake wa kile ambacho mnakiona, kwa maana kwamba mmefanikiwa kwa kiwango gani, lakini pia dhima yenu ile mnaiona pengine mapokeo ya jamii yako vipi so far kwa kweli Gift?
Yeah.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, huu ni msimu wa pili katika kuendeleza hili tamasha. Kama ambavyo tuliona msimu uliopita tulifanya katika mikoa miwili ya Tanga na Morogoro. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo yake yalikuwa makubwa, watu walitupokea hususan Tanga na Morogoro. Kiukweli tuliona kwamba ni jambo la kwetu peke yetu, lakini baada ya kulifikisha katika jamii lilikuwa la kwao. Kwa hiyo mapokezi so far yalikuwa kwa kweli ni mazuri sana, na tumeona kwamba tuendelee na hili jambo miaka yote.
Napokea, yeah.
Of course Mwamnyeto Foundation itakuwepo hata kama sisi tutakuwa hatupo katika hii career, maana yake itaendelea kuwepo, unaona, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo hatufanyi tu tamasha, ila ni activities ambazo zinaendelea kila siku. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, upokeo wetu kwenye jamii umekuwa ni mkubwa sana, na tunaona kabisa tukiendelea hivi na mapokezi haya, manake tunaona kabisa tutafika mbali zaidi.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.